Marko 4 mstari wa 10, tutaenda mstari mpaka wa 12. Amen. Maandiko yanasema, naye alipokuwa peke yake, wale watu waliomzunguka na wale thenashara walimuuliza habari za ile mifano. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Wasije wakaongoka na kusamehewa. Okay. Nataka tujifunze kitu kinaitwa zawadi ya msamaha wa dhambi. You will get to understand me baadaye. Acha tu let me just lay down a foundation. Zawadi ya msamaha wa dhambi, that is what we are going to learn about. But nataka nitengeneze msingi ambao utakusaidia kuelewa kitu ambacho Mungu anataka kusema. Nao Yesu anazungumza na wanafunzi wake hapa pamoja na watu wengine ambao walikuwa pamoja naye mahali fulani ambapo alienda akawa anazungumza na watu. Now this is on public. Anasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu, akapanda mbegu, mbegu nyingine zikaanguka hapa, nyingine zikaanguka hapa. Is talking randomly na anaelezea vitu ambavyo normally ni kama story tu za kawaida. Kuna hiki na hiki, hiki kikaenda hapa kikafanyika hivi. Kwa ndivyo ilivyokuwa. And wakati anazungumza hivi vitu, jamaa wako naye hapo hapo. They are looking at him and they are like, okay, what is this? What is happening? Then kwa sababu wana advantage extra, wakasema let us go and ask this guy. Ulikuwa unaongelea nini pale ulipokuwa unaongelea habari za mbegu na nini na kila kitu? Now kuna siri katika majibu ya Yesu, katika kila jibu ambalo Yesu anakupa kuna siri. So anawajibu, anawaambia hivi, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Sawa? Wengine huwa tunazungumza nao kwa mifano, ila nyinyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Wale wengine watasikia kwa mifano tu, na wanaposikia kwa mifano they will never hear. Watasikia lakini hawataelewa. They will see but they will not see. Wataona lakini hawatakuwa na uwezo wa kuona. Watasikia lakini hawatakuwa na uwezo wa kusikia. He's talking to them like this. Now, ukiendelea mbele you will see alianza kuwaeleza wao kwa nini na maana ya ile mifano. But here is where we will build our things. Now, mara nyingi huwa nafundisha kuhusu habari ya Mungu kuwa mfalme. Most of the people needs to understand. Ukianza kumsoma Mungu au ukianza kumtafakari Mungu kama mfalme, first of all lazima ujue Mungu kama mfalme huwa yukoje. Yaani wafalme huwa wana sifa gani by nature. Maandiko yanasema ni utukufu wa Mungu kuyaficha mambo. It is the glory of God to hide things. So because of that, ukienda kwenye nyumba ya mfalme wakati wowote ule, mfalme anajisikia furaha kuanza kukuonesha possessions zake. They are not public. It is the reason why ukienda kwenye ikulu hapa ya Tanzania utakutana na fensi kubwa, na kabla hujafika kwenye hiyo fensi kubwa kuna umbali mrefu sana mpaka uje ufike kwenye eneo, kwa sababu it is not public. You will not see video ina record vyumba vyote vya ikulu. They are not open. They are hidden. Ndio siri na sifa za wafalme. Now as long as God is a king, vitu vyake vyote huwa anavificha. He hides the things. Anaficha vitu vyake. So kwa sababu amevificha, asilimia kubwa ya watu ambao wako nje ya ufalme wa Mungu, they will never get to see the things of the kingdom. Mambo ya ufalme, mambo yanayomhusu Mungu. So God will hide everything, everything. Ukianza kusoma nature ya Mungu kama mfalme, you will understand. Huh? Nikupe mfano kwenye kitabu kile cha Esther. You see, Asuero anamuita Vashti ili aje amuoneshe, like I need Vashti to come so that I can display her, nimuoneshe mbele ya watu wamuone kwamba na mke wa namna gani, mzuri kiasi gani. Just let me do that. Unaweza kuelewa kwa namna hiyo ni jinsi gani ambavyo mfalme anaona fahari kuoneshea vitu ambavyo anavyo. And that one will give you hope every time God tells you to stay. When God tells you keep on praying, endelea kuomba. Stay, stay, don't showcase yourself because I am building you up. The day I present you outside na niseme huyu ni wa kwangu, people will be shocked kwa sababu you will be like refined as gold. Mungu haoneshagi vitu vya ovyo. I don't know if you are getting what I'm saying. It is the reason why processes za Mungu huwa zinachukua muda mrefu kwa sababu it does not present to himself and to others the things that are local and poor. It doesn't. Kasome nature ya mfalme, you will understand. Huh? Maandiko yanasema wakaletwa watu wa uzao wa kifalme ili waje wasimame mbele ya mfalme. And these people, they took 3 years. Miaka mitatu wanaandaliwa, Shadrach, Meshach na Abednego wanaandaliwa ili waje kusimama mbele ya mfalme. So kusimama tu mbele ya mfalme unaandaliwa, and it is the reason why God had to send you his spirit, Roho Mtakatifu akuandae kwanza, ili unapokuja kusimamishwa mbele za Mungu, unapokubalika, ukipitishwa na kuletwa mbele za these people will be shocked. Kwa vitu vyote vya thamani vya Mungu huwa anavificha kwa sababu ni mfalme. Do you get what I'm saying? They are hidden. Na kufundisha tu nature ya Mungu kwamba vitu vyote vya Mungu, everything, everything is hidden. Now kuna watu wanafikiria, do you know what? All these things like miracle, power, the word of God, and you see the revelations, they are cheap. They are not cheap. They are not cheap. Sio vitu rahisi. If you think I'm joking, listen, miracles are not for shows. Miujiza sio kwa ajili ya show. Neno la Mungu sio kwa ajili ya show. Trust me when I tell you this, every time you can hear the word of God and receive revelations, God has loved you very much. He has opened his heart. Amefungua moyo wake ili kukuelezea na kukuonesha vitu. He does not do that to everyone. Mungu hafanyi hivyo kwa kila mtu. You need to get to understand the nature of God. So if you get into a place ukaanza kuona unamuelewa Mungu, you are loved. You are loved. Go and read your Bible. Jesus would do miracles and he would tell those whom he has done miracles to, don't tell anyone. Nen, usiwaambie. So if you think maybe you want to start a ministry, maybe you want to do something, and you think God is so much interested when unaposhuhudia tumeponya watu 54 na nini, he's not interested in that. In fact, even the word itself, hata neno lenyewe linapotoka, it is very expensive. Msitupe lulu zenu kwa nguruwe. Don't do that. Do you know why? Because neno lenyewe, every time a word comes, every time a word comes, it is very expensive. Mungu amelitunza neno lake, amelificha. It has been covered, protected. It is not revealed anywhere. Aliachiliwi kila mahali. So everything that you have been receiving, neno, unaona, oh, Mungu amenifunulia hiki na hiki. They are not cheap. They are not cheap. You will go to places and you will wonder, miracles are happening. Hii sehemu ni kama sijui ni diaba la miujiza. Yani hapa kuna miujiza ya kila namna. Trust me, let me tell you this. It is by mercies of God when God releases miracle. Ni huruma za Mungu, Mungu anapoachilia miujiza. He does not need to do miracles for you to believe him. In fact, ukitaka muujiza ndio umwamini kwanza, he will not do it. Go and study your Bible vizuri, you will realize these things. Watu wanaotembeaga na Mungu huwa wanatembea ndio wanaona, hawaoni ndio wanatembea. You begin to walk, and as you are walking you begin to see. If you don't walk you will never see. Because kila kitu cha kimungu it is very precious, very precious. So wakati nasoma hili neno and I was meditating, and unaona sisi kwetu we feel like, the word is so free. Neno liko huru, linapatikana kila mahali. Yesu anawaambia wanafunzi wake, akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali wale walio nje yote hufanywa kwa mifano. Yote hufanywa kwa mifano. Walio nje hufanywa kwa mifano. Now listen, I want you to begin to respect your salvation. Nataka uanze kuuthamini wokovu wako. Why? Because you were saved by grace. Uliokolewa kwa neema. Na hiyo neema uliookolewa nayo, it is not cheap. It did not came easily. It came by sacrifice. Ni neema iliyokuja kwa sadaka. Na sadaka ilikuwa ni ya mauti ya Kristo. Damu ya Yesu ndio ikaleta wokovu kwenye maisha yako. So it is not cheap as you think. It is very expensive. Now, as long as it is very expensive, every time God releases that thing, you will wonder kuna vitu utaanza kuvifanya wewe, watu wengine wakikuangalia, they are like, huyu mbona ni kama chizi, huyu mbona ni kama mweu. They will never understand you. Do you know why? Do you know why? Because haya mambo ya kimungu yote yamefichwa. It is a secret. Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 14. Let me read this one for you as quickly. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 anasema hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo Ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Amen. Now let me read another two scriptures, then I will talk. Nitaongea. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 14 na wa 15. Tutasoma Ufunuo 22, 14, 15, alafu tutaenda Mathayo 15, 26 mpaka 28. Tunaanza na Ufunuo 22, 14, 15. Anasema hivi: heri wazifuao nguo zao, wawe na amri ya kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Mstari wa 15 anasema huko nje wako mbwa. Underline neno mbwa na nje. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mathayo 15 26 mpaka 28 anasema hivi, nitasoma haraka haraka. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa Bwana. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile ile. Now, tulianza kwenye mwanadamu wa asili hawezi kuyapokea mambo ya Mungu. Listen, most of the people thinks like Mungu alipoachilia neema ya wokovu, he goes around and around trying to beg people for them to come in salvation, like he's begging, tafadhali na kuomba uokoke, hii na nini. Listen, these are our own emotions kama watumishi wa Mungu, because we have gone there, we have seen, and as we are coming, we are trying to tell you something emotionally so that you can understand. But with God, he does not do that. He knows what he has given. Anajua alichotoa. So kwa sababu anajua alichokitoa, whoever wants to receive of that life, let them receive. Those who does not want, let them reject. Because I have given and I have spoken na nimeachilia wazi kwa kila mtu. Let you receive if you want to. If you want to receive of me, this is available. Take it. If you don't want, you will never see God coming crying anakubembeleza. You know what? Please take it. I'm telling you, it is about us as ministers. Because sisi ni binadamu and we have compassion. You see, Yesu alikuwa katika mwili. It is why he would feel the same compassion kama sisi tunavyohurumiana. Mungu aliweka compassion yake ndani ya kila mwenye mwili. Kuna sehemu ya huruma ndani ya mwanadamu. So because Christ he had this kind of compassionate nature, he would walk a place and ataona watu wanateseka, atawahurumia. He will feel bad, he will tell them. But ask yourself, why would into certain place Jesus talk as if he does not care? Kuna mahali Yesu anaona ni kama go and read your Bible. Kuna maeneo Yesu anafanya vitu very like unaweza kusema huyu jamaa ana kiburi sana, very greedy. Kafika akakutana na mtu ameparalyze na anasema okay, leo ni siku ya Sabato, yeah? So you don't want to heal this one because leo ni siku ya Sabato. Simama, nyosha mkono wako. Okay, ni sawa kuokoa roho au kuiacha ife? And he's looking at them, anawaangalia amekasirika. Now let me tell you something. The same same Christ ambaye alimhurumia huyo mtu ndio Yesu yule yule alipita kwenye kisima na akaenda kudeal na mtu ambaye amelala kwenye kisima kwa miaka 38 akiwa na disadvantage ya kukosa mtu wa kumtupia kisimani, akamponya huyo peke yake na wengine wote wakaachwa. Yesu huyo huyo ndio aliyepita akawa nasikia, Yesu mwana wa Daudi niokoe, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, Yesu mwana, the same Christ. And he was passing as if he does not know. Okay, sio Yesu yule yule ambaye anafahamu mambo kabla hujasema. It is the same Christ, the same Christ ambaye kabla hata hujamwambia unahitaji nini anajua. Kwani sio Yesu yule yule ambaye alipita akamwona Zakayo yuko juu ya mti akasimama akasema, ah, man, come today I will come to you. You see these things, eh? So you need to understand all the dimensions. Dimensions zote za Yesu ni mtu wa namna gani. So when God comes to you and tell you there is salvation, take it now. Amemaliza. It is up to you to decide whether you want it or you don't want it. This gift of salvation, huu msamaha wa dhambi ambao unacheza nao, you are turning around, you are dancing, you are just stumbling on it. Unasema na tumeokolewa kwa neema, you are dancing with it. Listen, it is a very expensive gift that God would ever give to men. Very expensive. It is not as cheap as people think. You know, God simplified it so that hutakuwa na cha kujitetea. Kwa kukiri tu kwa kinywa naamini na kuamini moyoni, Yesu ni mwana wa Mungu, and You see, it is easy, right? Simple. Why do you think it is simple? Ogopa sana vitu ambavyo huwa vinakuja kwa wepesi and you have not stretched yourself. They are the most expensive things. Most expensive things. They may look cheap to you, but no, they are not. So mtu yoyote yule ambaye Mungu amempa neema ya kuokoka, kwa maana ya kwamba umesikia neno, and when you heard this word, you made decisions. Si umenielewa? You come into a realm, unaingia katika ulimwengu ambao sasa una uwezo wa kuzifahamu siri za Mungu na kuanza kuyajua mambo ambayo Mungu amewaandalia wanaompenda. Do you get what I'm saying? Walioko nje, do you know how God regards them? God regards them as dead. Yes. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza. Mlikuwa mmekufa kwa ajili ya dhambi na makosa yenu. Is that so? So kama mlikuwa mmekufa, remember the other time Jesus was telling these people, wacheni wafu wazike wafu wao. He was the same Christ telling these people, wacheni wafu. Mtu akitaka kunifuata, yes, and is busy thinking about na harusi na ndoa and all these things. Is that not rude? Very rude. But he knows what is giving. Kwa sababu anajua anachokitoa. He regards everyone who is outside salvation as a dog, as dead. So wakati huyu mwanamke amemfuata na anafika anamwambia mwanangu anaumwa and probably she's dead right now, and is asking Christ, can you help me? Ndio nimekusomea jibu la Yesu hapo. Chakula cha watoto siwezi kuwapa mbwa. Now unaweza kuhisi ni kama what happened? Why does he respond like this? It is because that is how it works with God. Mambo ya kiroho, mambo ya kimungu, mambo ya ufalme ni kwa ajili ya watoto wa ufalme. They are not for everyone. So aliyekuwa wa mataifa wakati huu, maandiko yanasema yule mwanamke alikuwa ni Mkananayo, if I'm not mistaken. Ni mwanamke ambaye kuna kitu ambacho alitakiwa kuwa nacho ili apokee hiki chakula. A response is what made God give the healing. Anasema hata mbwa huwa wanakula makombo mezani. So Yesu alipomwangalia hakuona tena whatever. Alisema this one believes. Huyu anaamini. Huyu anaamini. So because you believe me, you deserve of what I carry. Receive. Pokea. So those who are outside salvation, walio nje ya wokovu, everything, kila kitu ambacho ni cha kimungu, they will always sound like craziness. Ni kama upuuzi. Why? Because Mungu ndivyo alivyoamua iwe. Amechagua iwe hivyo. I will tell you why. I will tell you why. Kwa nini Mungu amechagua iwe hivyo? Oh God help us. Mungu tusaidie. So Wakorinto wa kwanza 1:21. Wakorinto wa kwanza 1:21. This is what the Bible says. Kwa maana katika hekima ya Mungu, you see, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. So let me tell you something. As stupid as salvation looks like, that is where God has hidden the things. So mtu ambaye atakubali kujishusha kufika kiwango cha kukubali kuwa mjinga ndio ana uwezo wa kuona ufalme wa Mungu. I hope you understand ya kwamba watoto wadogo, you see, maandiko yanasema hivi, mtu asipoupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hawezi kuingia kamwe. There is a level. Maandiko yanasema Mungu wapinga wenye kiburi bali wapa neema wanyenyekevu. There is a level of meekness that you need, you and yourself, for you to see the wisdom of God. Kwa sababu hekima ya Mungu imefichwa kwenye upuuzi wa wanadamu. Eneo ambalo wewe unaona hili swala la kipuuzi la kijinga hili. Remember story ya Naaman. Anaambiwa, oh, so you want healing? Nenda kaoge kwenye mto. Anauliza, hamna mito mingine ambayo iko mizuri ya maana, and you are telling me kwenda kwenye mto wa kujidhalilisha kiasi hiki, and this is what you want me to do? Yes, that is what the Lord says. Nenda pale. Okay, he said, okay, fine. I don't understand. This is very stupid, but let me just obey. Remember, God does not need anything from you. He just needs you to believe him and he wants you to obey him. As a king, nature ya Mungu kama mfalme anataka umtii peke yake. Umtii peke yake. So anamwambia Naaman, nenda kaoge. And normally this does not make sense. Kuna uhusiano gani? Can't you touch me so that I get healed? Can't you speak a word so that I get healed? No. Nenda kaoge 7 times. Mungu tunaomba utusaidie. We need for you to do this. Oh, it is a simple instruction. Nendeni kazunguke mara 7. Mara 6 kimya, mara ya 7 mkishazunguka ya mwisho kabisa pigeni kelele. Are you mad?
We have trained ourselves. Tumejifunza, tunajua kupigana. We want you to tell us kwamba Mungu utakuja upande wetu, utaleta jeshi kwa sababu wewe ni Mungu Bwana wa majeshi. You see, that is what you will do. And you are telling us to move silently 6 times, 7 times. Ndio tutapata ushindi kwa namna hiyo. God, you are joking. You must be joking. But that is the only way that God has chosen to show himself to those who will be humble enough to receive. Sometimes God will give you instruction, eh? Very stupid instruction, very stupid instruction. Like you will even ask yourself, God, why do you want me to do this? This does not go with me. It doesn't. So you are telling me to go and talk to that man na nimwambia kwamba yani wewe Mungu umenituma, yani like sintaonekana na kichaa. Yes, that is what I want. Nataka uonekane una kichaa. One day I remember, as I just got out of home, nimetoka nyumbani and I'm driving. Suddenly, Mungu akanipa maelekezo and he told me, toka nenda kuna duka moja, lile duka pale wanauza mziki, vifaa vya mziki. Nenda pale, I will give you instructions where you're there. Ukiwa pale, I'll give you instructions. What will I go to do? I don't know. Nenda pale. Now, by that time, sio kwamba sina pesa. I am equipped. Ukiangalia M-Pesa yangu inasoma vizuri, account yangu iko vizuri, and God has told me, I said, okay, I thought the instruction was very simple. So I said, okay, let me go. So I went. Nikafika kwenye ile duka. Hiyo siku nimefika kwenye ile duka. So I began to look at these things, vifaa vya mziki, nashika, naacha na nini. Bahati nzuri, I'm telling you, when God tells you something, Mungu akikuelekeza kitu, embarrassment will follow you so that you stop doing it. So wakati niko kwenye hili duka and I am thinking, God, I am here, you have told me to come here. He was silent, total silent. So ikabidi nianze kujizungusha kwenye hilo duka. And I said like, Mungu sasa unakotaka hapa ni kutaka kunifanya nijione mjinga na nionekane kama mtu nisiye na akili. So I began to walk in that shop and kuna binti mmoja akawa ananifuata, sio kawaida. She was following me everywhere. Kila ninakoenda anakuja, unataka kununua nini kaka? Siwezi kukwambia like nimekuja hapa by the God's instruction. You will not understand me. Huwezi kunielewa, but I am here for that. And I am waiting for God to tell me and give me that instruction. So I am here. Nashika hiki naacha. Nashika hiki naacha. Mwisho wa siku sasa utakuwa ni upuuzi. Oh, acha nichukue mixer, alafu hii mixer nilipie angalau. So I silenced myself, nikanyamazisha kila wazo ili kumsikia Mungu. He did not say anything. Silent. He did not say anything. I said, okay, God, as long as nimesha kuja hapa, if you wanted to say, you would have spoken what you want to say. But you didn't. So I will just, ili huyu dada asinisumbue, because every corner I will take, she will come. She will come. Atakuja kila sehemu. Atakuja. Kila sehemu atakuja. Ukienda huko anakuja. Kaka, au umependa hii? Au ungehitaji hizi za namna hii? So, just to annoy me. And I said, you know what? I'll just pick this mixer. So nikabeba ile mixer, nikawa natembea nayo mle dukani. Wanajiuliza mbona hainunui? Nazunguka nayo. I'm like, God, what is this? Wanakuja watu tunafahamiana nao in that same place. Wanaingia na kutoka and they are saying hi and all this and I am still there. Na mixer nimebeba. Si ulipie sasa uondoke. I'm still waiting. God, can you say something? This is so much embarrassing. Can you say something? He does not say. So nikaenda paka pale eneo la kulipia. I gave them that mixer and I said, this one, I will take this one. Okay. A moment nimempa yule mtu anayepokea pesa, the Lord spoke again and he told me, don't buy anything. Now you can go. How do I tell these people sinunui kitu? How do I tell them? Namna gani nawaambia sinunui kitu chochote? Naondoka. So akaniuliza, do you, nimeshashika, do you know the Lord spoke when I was touching my pocket to take money. And I was like, God, what is this? Akasema sasa hela iko kwenye gari, naomba niende nikaichukue because natokaje sasa? Ni mweu huyu. Hela iko kwenye gari, let me just go and basi tukufungia kabisa kaka, amna, narudi. I'm coming. Ndani yangu nasikia ni kama nitukane, nipigane, nifanye everything. It is so painful. Hela nayo and you're telling me not to do anything and you brought me all the way. I said, no, just I'm coming. Nakuja, just keep it. Basi tukusindikize. Kwani gari umepaki mbali sana? Very, it kept on. I said, no, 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 no. I'm just coming. I withdrew. Nikatoka pale nikamwambia, I'm just coming. I began to walk. Machozi yanatoka. God, what is this? Why did you bring me here? Why did you do this? And he was silent. I got into my car. I switched on my car. I went on.
Back with my business. Siku nzima I am asking myself, God, what was that? Why did you that? Later on, as I was praying, he said, now I know you love me. I wanted to break that pride in you. Kile kiburi ulikuwa nacho ndani, kwamba you cannot do anything and not show yourself kwamba you are the one who has done it. That is what I was breaking in you. So wakati wewe unamuomba Mungu unamlilia, God, break my addictions. God, break this and this. Are you ready to pay the price according to the instructions of God for that thing to happen in your life? Do you know sometimes unaweza kuwa unataka hela, si ndio? And God will give you an instructions ambayo sio ya kumtolea hela wala haihusiani na hela. Another instructions. Nenda kamwombe msamaha fulani, jitu ambalo umelichukia kwa muda mrefu na hutaki kuliomba msamaha. God is telling you, go apologize. Go and talk to him. Apologize. What do you do? Unaenda kuomba msamaha. A moment you apologize to that person, financial door is open. Yes, financial door is open. Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 18, maandiko yanasema hivi: kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu ni nguvu ya Mungu. You want to see the power of God. You want to see the power of God. It is in something very stupid. Iko kwenye kitu kimoja cha kipuuzi sana ambacho you need to be humble enough for you to receive it. You need to be very humble. Now, there is another scripture that is here, and I believe I read it. I believe I read it before. Mstari wa, yes, Marko 4:12 anasema hivi, ili wakitazama watazame, tumeshalisoma, wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Now listen, let me teach you something. Inamlazimisha Mungu kukusamehe ukitubu. Do you get what I'm saying? Yes. God is bound to forgive you when you repent with all your heart. He is bound to forgive you. Yes. Niite nami nitakuitikia. Ameshasema a moment you call, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. He is bound to his word. Amelitukuza neno lake kupita majina yake yote. So he will respond to that. Now, when God looks at you and you are not humble enough, you will not receive. You will not receive. He looks at you. Maandiko yanaposema moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu hata udharau huo moyo. It is because you cannot receive of the things of God if you still have, pride is there. Do you get to understand? The other day up I was teaching na nikawambia hivi, kuna watu wanaookoka na kuna watu wanaookolewa. Do you want God to help you? Unataka Mungu akuokoe? You need to get to that place. Ukiokoka mwenyewe, it is by your own decisions, and within 2 weeks you will go back because uliokoka. Wanaotaka kuokoka, you go before, you raise your hands, unaongoza sala ya toba, you are not broken enough. You are not broken enough. Kuna watu wanafika mahali, God, I have come to the end of myself. Nimefika mwisho wangu. Nimefika mwisho wangu. This is the end of my life. This is the end of myself. Every of the pride is gone. So I come before you. Niokoe. I'm telling you, you will receive that gift of salvation. If you are not humble enough, I'm telling you, let me speak it like very rude. God does not care. Are you not scared? Maandiko yanaposema jitahidini kuingia kupitia mlango mwembamba. Can that shock you? Haiwezi kukushock. Kwa nini ananiambia nijitahidi kuingia kupitia mlango mwembamba, alafu anasema njia inayoenda upotevuni ni pana, wanaoiona ni wengi, ila hii inayoenda uzimani imesonga na wanaoiona ni wachache? Why can't you ask yourself about that? Just ask yourself about that. So if you can humble yourself enough, you can be able to receive. Do you remember the young rich ruler, yule kijana tajiri ambaye alimfuata Yesu anamuuliza nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa Mungu? What should I do? Yesu akamwambia, oh, have you maybe bothered yourself about zile amri that I saw? Saa hizo tangu utoto nimezishika. They are very okay. Jesus said, wow, that is good. Ila kuna jambo moja bado umepungukiwa. A very stupid instruction. Go follow that. A very stupid instruction. Nenda kauze mali zako zote, wagawie maskini, kisha unifuate. Follow me. Go do that. A very stupid instruction. You are telling me to kasome maandiko yako. Sio kila tajiri alikuwa anapewa maelekezo ya kipuuzi hivyo.
Jesus encountered so many rich people, very wealthy people. He did not give them such instructions for them to follow him. Wanawake ambao waliwaponya na wakawa wanamhudumia kwa mali zao, walikuwa wanamhudumia kwa mali zipi ikiwa waliuza mali zao zote? They were serving Christ. Walikuwa wanamhudumia Kristo kwa mali zao. That means mali walikuwa nazo. Yesu amekutana na watu wengi ambao walikuwa na hela. Yusufu Arimathea ambaye alienda kumweka Yesu kwenye kaburi lake na akaenda kuomba mwili wake. He had influenced this guy. Kwa nini hakuuza mali zake kwanza ndio amfuate Yesu? It was because that's where this man pride was to be cracked down so that he can receive salvation. Umeweka tumaini lako kwenye mali ulizonazo. Go and sell them. Come and follow me. A very stupid. Do you believe me? Unaniamini? Yes. Unaniamini mimi au mali ulizonazo? So kama mali ulizonazo unaziamini zaidi kuliko mimi, let us see the balance. Which one is which? Go and sell them. Come follow me. If you believe me, if only you believe me, you will do that. But if you don't, you won't. Abraham, you are very rich. Let me give you a very stupid instruction. Go kill your own son, the one that I have given you. Nenda kamuue huyo. Go kill him for me. You know, very first thing is, Mungu, tangu lini do you want human sacrifice? Since when? God, since when do you demand the death of men? Umenipa huyu mtoto juzi, sasa hivi nimuue. A very stupid instruction. Go kill your own son. Now, I believe it is Hebrews anaongelea juu ya habari ya kwamba Ibrahimu alimwamini Mungu ya kwamba hata kama akimuua, he will revive him. Mungu atamuokoa, atamfufua tena. So I don't care. Let me go kill him. I believe in him. It did not just happen. So whoever that is within salvation, kila aliye ndani ya wokovu, there are things that you will receive. They are not cheap. No, they are cheap to you because you are in the line. You are in the system. You are in Christ. It is the reason why you find them to be cheap. Walio nje, they will never understand. They will never understand because they are not meek enough to understand. Nazungumza na watu ambao wameokoka kweli, watu waliookolewa kweli. You got it truly and you know, Roho wa Mungu anakushuhudia ndani yako ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. You know exactly, you know the process. You know that salvation came when you were broken. Ulipofika mahali everything was scattered and you said, God, I will give up whatever it is for you. I will surrender myself for you. Chochote kile ambacho Mungu umenipa, it does not matter anymore. It is only you. God loves everybody. Mungu anampenda kila mtu. But only the meek, only the meek, wanyenyekevu, kuna vitu atavipata ambavyo watu wengine wote hawezi kuvipata. Unyenyekevu unakuja kwa gharama, kwa sababu ndani ya mtu wa asili, maandiko yanasema mtu wa asili hawezi kuyapokea mambo ya rohoni, hawezi. Why? Kwa sababu there is pride, kuna kiburi. You will not receive of the things of God. No, you won't. Every time God is telling you this and this, una maelekezo ya kumwambia Mungu. Mungu akikwambia hiki, unaambia no, this is not how we do it right here. So wakati Yesu anazungumza hapa na wanafunzi wake, anawaambia ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. He was talking to them like, listen, these Pharisees and Sadducees and teachers, hawa walimu wa sheria, they think they know it all. And God will not help them because until when they come bowing to their knees, that is when they will understand what I communicate. Hawaelewi kwa sababu ya jeuri na viburi vyao, namna ambavyo wanayachukulia mambo, they will never get to understand. So hata nikifika mbele yao, I don't share the secrets. Nazungumza kwa mifano. Why? Because a moment nimezungumza waziwazi, wakinielewa, wakitubu, Mungu atawasamehe, na atakapowasamehe watakuja kwenye msamaha na viburi vyao. Do you get what I'm saying? Kwani kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3, I believe ni mstari sijui wa 20 na ngapi, let me check here. Mwanzo sura ya 3. May God help us. Oh God, oh God. Mwanzo 3 mstari wa 22 anasema hivi, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Listen, njia ya mti wa uzima. You will never go through this way. Hautawahi kwenda kwenye mti wa uzima, who is Christ, If you are still prideful. Huyu mtu amekuwa mmoja kama sisi kwa kujua mema na mabaya. There is a knowledge in him. Kuna kiburi cha maamuzi kwamba I know what I am doing. Kiburi cha uzima kiko. He will not be able to touch of the things of God and survive. No, hatumuhitaji hapa. So take them out. That was why Adam was casted out. You already have pride. So sasa hivi if I allow you to repent, and you are coming, ukirepent na ukaja na kiburi chako the same same way you left here, you will disturb me. Roho yangu kamwe haiwezi kushindana na mwanadamu. It will never. You will never fight with God. So until when you get into a place where God, I know everything. I know this and this can work. I know if I touch here and here, some things will happen. But God, nayahesabu haya yote kuwa upumbavu. Only you knows. Listen, God cannot take that knowledge out of you. He knows you know. But for him to walk with you, you need to first neglect your knowledge. Lazima ufike mahali like, Mungu nachokijua does not matter. Everything that I know does not matter. It has failed me. He's talking to Peter, anazungumza na Petro, anamwambia, I say, tupa nyavu, tupa nyavu upande wa kulia wa boti yako. Just throw. If I was Peter, I would tell him, man, we unajua hata, remember, hakuwa anajua kama yule ni Kristo bado. Hakuwa anajua. He did not know. Ni maelekezo tu ya mtu mzima. Alikuja pale akamwambia, vijana vipi? Mmepata kitu? Hatujapata, tumekesha usiku mzima. Sasa chukueni hiyo, tupeni upande wa kulia. Just do that. And very stupid instruction again. Bro, do you think unahisi unajua kuvua wewe? Watu tumekaa humu tangu ujana wetu, utoto wetu, tumekuliwa, tumelelewa humu na baba yetu. You're coming and tell us eneo ambalo tumepaki mitumbwi hapa, unasema turushe neti huku. This is what you're telling us to do. We are not going to do that. You will never see him. You will never see him. So he came again with this something. But Peter said, this is what exactly Peter said. We know, we know, but we don't know. We don't know. Hakuna tunachojua. Kama tulihisi tunajua, hatujui chochote. Whatever we thought can work, it cannot work. We have tried our own ways. Now let us try your way. Acha tujaribu kwa namna yako. Let us try your way, oh God. Ngoja tujaribu namna yako. Whether it works, whether it does not work, we will try it anyway. Because we know our ways have failed. Listen, remember, kwa sababu huyu mtu amekuwa mmoja kama sisi kwa kujua mema na mabaya, asije akanyoosha mkono wake, sawa, akagusa uzima wa milele, mti wa uzima, akaishi milele, akamtoa nje ya bustani. So for you to be able to receive the gift of salvation, kupokea tena uzima ule ule ambao uliondolewa ili usiuguse, you need to be humble enough, stupid enough to receive. Otherwise you won't. You will never, you will never. Very stupid instructions. Go through. Akatupa neti. When the miracles happened, sometimes watu wanafikiria, oh, ule ulikuwa ni muujiza. No, it was not a miracle. It was a point of helping someone. It was not a miracle. Jesus does not do miracle to showcase himself kwamba I can do. Some people think, oh, you know what? Jesus did walk on water to show us. Who was there to record? Who was there to record? Nani alikuwa anaona wakati Yesu anatembea juu ya maji? Ambaye ameona tangu Yesu alipoanza kutembea mpaka anakuja kufika kwamba oya, nimemrekodi, njoo cheki tukio hivi. Our teachings, you know, our ministries nowadays. Like we did this. A miracle happened and, you know, we captured us. Did you got that on camera? Yes, I got it. Oh, he was not doing anything to showcase anything at all. Nothing. Wote aliokuwa anawazuia, don't tell these people. They were the ones who were going and say, and he would hide himself. If I was Jesus, I'm telling you, nimeponya mtu na askari wanasumbuka, wanamuuliza, tuambie nani aliyekuponya. See, I know everything. I come out. I am the one. I healed the man. Don't you know how many ministers you see, watumishi wa Mungu wangapi ambao leo hii you see some things begin to happen, and because of that unajenga ministry kwenye hiyo miracle. Come, weka picha hapo so that people can see that I can heal, so that people can see that I can do this. Na uwezo wa kufanya hivi. Weka promotion, hakikisha imeenda online so that people can see what God can do. Deep down inside, when God looks at you, He's not seeing himself. Anakuona to the way you want to shine, the way you want to promote yourself, the way you want people to recognize. Oh singer, I want to stand on the stage and when I sing, God will begin to move. Are you humble enough When people begin to experience those things and you will tell people, can you turn off the cameras because God is about to do what he's doing? You don't have to capture this because this is God doing it, his things. Let the cameras go off. Let the cameras go off because God is about to do some things and we don't have to limit. We don't have to, Satan can use anything. Shetani anaweza tumia kitu chochote kwamba allow, we, sasa hiyo ndo umeona yule alivyo nani, do that. No, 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 no. Switch off the cameras. Let God do whatever he wants to do. Nowadays, what God has done to you, Mungu amefanya nini in your life? Tell us. You see a preacher is here telling them like, uh-huh, ndio, and all these things, all this kind of stuff, so that people can, you are not even focused, you're not even amazed, aushangazwi na vitu Mungu anafanya, ila unataka anayerekodi arekodi kitu vizuri so that you are able to promote it, watu wajae kanisani kwako, so that people can come and see what God is doing. You're asking God, Mungu tusaidie, help us with equipment so that we can be able to do all of these things. What for? Did he tell you we want that? The nature of God does not want that. Ni mambo ya kipuuzi kabisa. It is the reason why our fathers were being used. It is the reason why our fathers were able to bless. It is the reason why our fathers were able to do things that wanakuja tu kukusimulia kawaida, and it is up to you to whether you want to believe or not. Go and do your research. Miracles nyingi zimepotea. They have gone, not because we don't want them, not because God has changed. No, it is because nature yake ina collide na mambo ya kujitangaza. He does not need to do anything to prove himself right. He's God, he's king. That is what he does. That is what God does. So every time you feel God is doing something in your life by another way or any other way, be careful. Be careful. Umeokolewa kwa neema ya Mungu, and when God helped you, Mungu alipokusaidia, amekuokoa wewe kwa ajili yake mwenyewe. It is for himself. Wale watu niliowasamehe dhambi zao kwa ajili yangu mwenyewe. He has forgiven you for himself. Namna ambavyo Mungu ana wivu na wewe. I wish you'd understand. Mungu ana wivu na wewe because he wants you for himself. He did not want you for the people. Sometimes we want to present ourselves maybe publicly ili watu waone. You see, God help me so that I can have a business. The business will grow and things will begin to shine and all these things. And you want all these things not for his glory, but to showcase that you have a bigger God. While Mungu huyo huyo unataka kuonesha kwamba una Mungu mkubwa, he knows ya kwamba yeye ni mkubwa. He says, mtaokolewa kwa kutulia na kutumaini. That's where, like, you don't need to do anything. I will do everything my own way. I have my own way. My own way of solving stuffs. My own way. Can you be meek enough? Can you be meek enough? Una uwezo wa kunyenyekea vya kutosha? Una uwezo wa kushuka vya kutosha ili Mungu akurehemu, ili Mungu akusaidie, ili Mungu akupeleke katika hatua ambayo hujawahi kufikiri. Listen, God wants to forgive everyone, but he does not forgive everyone. He wants those pure, pure-hearted people. Those who are, I'm telling you, he does not pick anything. God does not pick like, kwa sababu huyu ana nani, twende, wewe twende, and wewe twende. No, he wants those people who are broken enough to enter heaven. He wants the people who are broken enough, waliovunjika mioyo vya kutosha, ambao wanajua gharama aliyoingia pale msalabani, na wako tayari kusema, Mungu, we will not do the same mistake Adam did. Hatutawahi kufanya kosa lile lile ambalo Adamu alilifanya. So tutakuwa na maarifa yetu, lakini haya maarifa Mungu hayana nguvu mbele zako. We will worship you not because we want anything from you. We will worship you because you're God. Tutakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu. Because you're God. Wewe ni Mungu. Tunakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu. God, we can do stuffs. We can change things. Listen, people of God, what we have received, tumepokea zawadi ya msamaha wa dhambi. It is a gift. It does not go to anyone. It does not go. Mungu anataka kusamehe, lakini anaotaka kuwasamehe ni wenye uhitaji na msamaha. Not everyone. Kuna watu a moment you forgive them, you are giving them another chance to strike you. Unawapa nafasi nyingine ya kukujeruhi. God does not do that. Mungu ameamini watu wengi. He has trusted a thousand people. And sometimes you'd look at him and you are, God, why do you keep forgiving this person? Do you remember wakati Yona ametumwa aende Ninawi? The reason why he rejected is because he knew his nature. God, these people will do you the same way. You will forgive them. I will go, I will preach.
And a moment I preach, you will forgive them. When you forgive them, you will give me the same job to go and preach again. So I don't want this. I don't want this. And that is God. He forgives. So because of that, you might be thinking, oh, let us take an advantage of him. Mungu tukuchukulie poa kwa sababu you can give us forgiveness. Unaweza kutusamehe. Listen, it is a gift of forgiveness. Those people who are outside salvation, walio nje ya wokovu, they will never understand these things. Never. They will never understand. Watawaona. I remember one day I was fasting and my brother looked at me and said, ah, mzee, naona huko unaua mwili, unautesa mwili. They will never understand the things of the Spirit. Never will they know. They will never understand why. Because namna ambavyo nguvu ya Mungu imefichwa katika vitu vya kipumbavu ndio namna ambayo wao hawawezi kuielewa. They cannot come down to receive that gift. So if God has given you the gift of salvation, the gift of forgiveness of sin, zawadi ya msamaha wa dhambi, don't take it for granted. Don't, it does not go to anyone. Those, they are outside people, wako huko nje, they are walking in pride and they are asking themselves, ah, I think I am better than this and that. Wanakuja kuwa ringed na kengele ya mauti ndio inakuja kuwastua. On the other day, boop, wameamka kwenye ha, tuko hukumu, tumeandikiwa kuishi mara moja, baada ya hapo ni hukumu. And they are like, okay, you are standing before God and God is wants account, anataka mahesabu. So what did you do? So when God has given you that gift of salvation, when you received it, don't you think it is for granted? I told you here, the things of God are precious. The other day nilikuwa nawafundisha nikawambia, it is not about cars, houses, mitaji, healings and all these things. It is not about those. It is about the gifts of forgiveness of sin, reconciliation, Mungu kukupatanisha yeye na wewe, because he knows hii dunia, this is temporary. Do you remember my example of a phone? Nikasema nakupa hii simu ya iPhone, nakupa na nakwambia hii simu ina expire baada ya masaa 3. Will you be excited about it? No, huwezi kuwa excited. Why? Because it is going to expire in a short while. Then why are you excited about miracles? Why are you excited about the gift that God gives you more than the gift of life, than the gift of forgiveness? Unafurahia vitu ambavyo you know exactly. I hope you understand kwamba Lazaro alifufuliwa na Yesu na akafa tena. He died. So these things are temporary. No matter the miracle, God give me financial breakthrough. He will give you, but it won't last. You will be buried. Ukizikwa, you will leave hicho kitu ulichokuwa unasema like, I need a financial breakthrough. Mungu nisaidie. I need a wife. I need a husband. I need a child. You will leave them here. They are earthly. Can you look after something very special and uanze kuilinda hiyo kwamba God, you forgave my sins. Mungu ulinisamee dhambi zangu and this is everything. Ulinisamee, ulinipatanisha na wewe and this is everything. Let everything that you have given to me, if it goes out, let it go out. But what you gave me, when you forgave me, you did not forgive anyone. You did not forgive anyone. I remember I was reading my Bible and nikaona kitu fulani cha ajabu sana. Maandiko yanasema Herode alikuwa ametamani kumwona Yesu kwa muda mrefu. And when he saw him, he began to kejeli him. Anamuuliza, so wewe ndio mfalme wa Wayahudi? You know, I've wanted to see you so many times. Do that miracle. Do the things that I hear you do. Because he's a king now, he's telling Christ, I want you to do the things that you usually do. Keep doing them. I want to see you right now. Nataka ufanye hivyo vitu. And Jesus seemed to like, he was looking at him and, do you think I am here for jokes? Yesu anamwangalia Herode anamwambia, unafikiri nimekuja hapa kufanya maigizo? I don't showcase. I am not here to show God can do. He can do. As the matter of fact, mambo yote ya miujiza ambayo unayaona yanafanyika here and there. Those which you had, I did not want to publish them. I was not doing for that. Nilikuja hapa kwa ajili ya kuhubiri habari njema za ufalme. Wanafunzi wake wanamfuata asubuhi asubuhi. They are coming and they are telling him, Jesus, listen, watu wote wanakutafuta. Let us go. And he's telling them, I was not born for this. Sikuletwa kuja kuangalia watu wanaonitafuta ili niende nikazungumze nao. No, nililetwa kwa ajili ya watu wengine, because robo tatu ya watu waliokuwa wanamfuata Yesu ni kwa ajili ya kupokea miujiza, sio kwa ajili ya kusikia habari njema. Wanasema twende mahali pengine nikahubiri huko nako. Acha twende mahali pengine, hawa tayari waliopokea hapa, it is enough. So he went. Leo hii we don't understand these things. Herode anamwangalia Yesu, anamwambia, can you do the miracles? Maandiko yanasema Jesus did not do anything. He couldn't do anything. He was just looking at him.
Yesu akatandikwa, akapigwa, and then akatolewa, mrudisheni kwa Pilato, mpelekeni kule kwa Pilato because he's useless. This man is useless. He cannot do anything. I will be wasting my time just mpelekeni huko huko kwa Pilato. And if you read your Bible clearly, you will understand. Kwa sababu hiyo Pilato na Herode wakapatana because walikuwa na ugomvi. So baada ya kuwa wameweza kubadilishana huyu mfungwa who was careless, who was useless, who had no meaning, wakawa marafiki wao kwa wao because uliniletea magician hapa nimuone mtu anaweza kufanya magics. Oh, he's now here. He did not do anything, so he's useless. Just kama mnamcrucify, crucify him. Yuko msalabani hivi amening'inia with pain and all kind of the feelings that are not normal, ambayo hakuna mwanadamu kati yetu anaweza kuvumilia. Yuko hapo msalabani na wezi wengine wawili, and mwizi mwingine yuko hapo msalabani na anamwambia Yesu, wewe uliokoa wengine, jiokoe mwenyewe. Is re-echo, ana re-echo kitu kile kile ambacho watu wote wameshamwambia Yesu, and he's telling him this. You don't see Jesus responding. Hauoni Yesu anajibu. He's silent. Yesu akamsikia mwingine huko anazungumza, akasema, wewe hata umuogopi Mungu. You don't even fear God. Sisi tunahukumiwa kwa sababu ya haki yetu. We deserve this. Lakini huyu, he does not deserve this. Now you will see the nature of God here. Yesu anamgeukia huyu anamwambia, leo utakuwa na mimi peponi. Today I give you assurance because of that meekness, kwa sababu ya huku kunyenyekea kwako, you will be with me today. He's talking to him and that is what he's telling him. Leo utakuwa na mimi. On the other end, hajibu chochote kwa huyu mtu mwingine. So you might be asking yourself, kuna watu wanaishi haya maisha, they have been, wanatukana Ukristo wako, they have been in, and you don't see God responding to them. Listen, hukumu imeshawekwa kwa ajili ya wote wenye mwili, ipo. Mwisho wao huko unakuja. God does not need to respond to anything. Hahitaji kufanya chochote, hahitaji kuwapiga, hahitaji kuwaua. They will die eventually because wana expired date. They have expired. They will die. He does not need to go and stop the witches. Wachawi acheni kuroga. No, he does not have that time. He doesn't have a business. Every time we are sitting up and down, trying to attack people, trying to, huyu nabii, we are attacking one another. Yeah, this one is a fake prophet. This one is this and that. And we want these people to be struck down immediately by God. You are wasting your time. You are wasting your time. Hukumu ya kila mwenye mwili ipo. It is there. God does not need to do anything to prove himself right or wrong. He doesn't. He gave you the gift of salvation, forgiveness of sin. Amekupa msamaha wa dhambi. And that is enough. If you want it, take it. Mwenye kiu aje anywe. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, siwafati na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. He gives to those who want. Anatoa kwa wale wanaohitaji. So when God grants you, Mungu akikupa msamaha wa dhambi and you begin to dance around it thinking like this one is cheap, hiki ni kitu rahisi sana, ni kitu kinapatikana everywhere. Siwezi kukwambia utajuta because that is exactly what will happen. Utajuta namna utakuwa na mtu wa kumwambia najuta. God gave us the forgiveness of sin for free, kwa gharama aliyoilipa yeye mwenyewe, and you have received it and you have it. Remember, we are talking about zawadi ya msamaha wa dhambi. Zawadi ya msamaha wa dhambi. It is the best gift you will ever receive in this life. Ni zawadi bora kuliko zawadi zote utawahi kupokea kwenye maisha ulionayo. Mwanadamu aliondolewa kwenye bustani kwa sababu ya kiburi na kutokutii, disobedience. The only way, namna pekee mwanadamu anaweza kurudishwa tena kwenye uwepo wa Mungu ni kwa kutii, kwa kutii. Only that. Na kutii kwake kumefungwa katika upumbavu, na upumbavu wenyewe ndio habari ya msalaba. Kuamini kitu ambacho does not make sense. So you are telling me nilikuwa na dhambi, yes? Kwa hiyo ni miaka mingapi imepita kwamba nimwamini huyu mtu, kwa kumwamini huyu ndio, that's it. It is as simple as that. You might be taking it easy, simple and all these things, but one thing I can tell you, I can assure you, the love of God is what brought you here. Upendo wa Mungu ndio umekuleta hapa. Watu wa nje hawaelewagi. Listen, people think like, okay, God is so kind, marvelous and all these things. It does not. Yesu angetaka haya mambo angekuwa anaenda ikulu kuhubiri.
If he was interested with people. You see our kind of generation, we want a moment tumepiga picha na mtu fulani maarufu, that's when you begin like, huduma yangu sasa imevuka mipaka. Listen, God is not interested in those. All of these people, walimu wote wa dini, wote waliokuwa wanajua na wanahisi wanamjua Mungu, he was not interested. He never went there and began to tell these people like, hey, hi, how are you doing? Can we talk about this? Yuko kiongozi mmoja, I think alikuwa ni Farisayo, nimemsahau jina lake limenitoka. Alimfuata Yesu wakati Yesu anamwambia habari za, anaitwa Nicodemus. Mwambia, huwezi kuingia ufalme wa Mungu mpaka uzaliwe mara ya pili. You see, he was humble enough, alikuwa broken enough kuja kuuliza, how do I get this? Because hawa watu walikuwa tayari wana taarifa, wanajua kila kitu kuhusu Mungu, but they are not humble enough. Listen, grace does not strike anyone. The other day I was discussing with my friend, and this was the discussion. Nikamuuliza, kuna watu huwa wanaua watu, wanafanya nini, but hatuwaoni wametokewa na mwanga kama Paulo na wakawekwa kwenye njia like nothing. They don't meet this kind of opportunities. So Mungu anachaguaga baadhi ya watu and all these things. Why does it happen like this? Then I realized it is God, ni Mungu. He decides what he want to do. Anaamua kwa kadiri ya vile ambavyo ameamua, but katika maamuzi yake kila mwenye mwili lazima asikie. So you will hear the good news, utasikia habari njema, alafu utaamua mwenyewe kuchagua. If you want life, receive it. If you don't want it, reject it. Amen. Father, we thank you. We thank you for your mercy. We thank you for your grace. We are grateful for your word.